Bunge liko independent, lakini waelekezwa na executive.
Kulijibu swali lako kwa haraka haraka ni kwamba rais ni kiongozi wa serikali na hii bajeti, makadirio ya bajeti aliyoyatoa, mswada wa fedha ni azimio yake rais kwamba ni serikali yake. Tumempa kandarasi ya miaka 5 aweze kutumikia wananchi, na ile bajeti itaweza kumwelekeza jinsi atakavyotumikia wananchi. Kwa hivyo anahitaji fedha ya kutumikia wananchi. Mswada huu usipopita, kwamba itaweza kumwadhiri rais na ile mipango yake. Ndio maana lazima aweze kuwarai wabunge waweze kumsaidia kupitisha mswada ule ili aweze kupata mapato kamili ya kuendeleza serikali. Hivyo kwamba tunasema kwamba the arms of governments are independent, but pia ziko interdependent. Manake kwamba huyu lazima afanye, yule afanye, kisha tuweze kuafikia lengo moja. Ndio manake lazima aweze kuwarai. Jambo lingine ni kwamba wakati ule tunapoenda kwenye kampeni, utaona kwamba rais anataka wabunge wengi. Manake kwamba atakapoanza kutekeleza zile sera zake aweze kuwa na wabunge ambao wanaweza kumsaidia kupitisha miswada bungeni.